Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Kristo iko pamoja nawe. Basi karibu turuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu upate kuwa pamoja nasi na wale wote watakaoweza kusikia sauti hii. Ninakushukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Basi jifunue, zidi kusema na wana wako. Asante kwa kuwa utazidi kuwa pamoja nasi, Roho wako apate kuwa mwalimu mkuu ndani yetu. Ninaomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naam, nina imani ya kwamba uko salama na neema yake inazidi kuwa nawe popote pale ulipo. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kata kiungo kinachokusababisha upigane na Mungu. Kata kiungo kinachokukosesha wewe kuwa vizuri na Mungu. Viungo ni nini? Viungo ni umoja wa vitu ambavyo vinavyounda mwili. Kiungo ni kimoja na viungo ni vingi. Tujaposema viungo, viungo ni sehemu ndogo ndogo ambazo zikichanganywa pamoja zinakuja kuzaa mwili wa mwanadamu. Ndipo Biblia ikatuambia katika viungo hivyo, kama itatokea mahali kiungo chochote kinakufanya usikosane na Mungu, ukikate. Ina maana gani katika maisha haya? Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja tuweze kusikia, ili kwamba twende tukayatengeneze maisha yetu. Mungu anataka tuweze kuwa na ufahamu, na pia shetani hataki tuweze kuwa na ufahamu. Hivyo inakuwa ni vita na mapambano. Ndio maana ukiangalia na kutizama, wahubiri wengi sana wanahubiri hubiri tu kwa namna na hali ya kufundisha, awapo kule, na katika kufundisha ndio unatoka ufahamu. Bwana asifiwe sana. Kuhubiri ni kazi ya wainjilisti, siko kule. Viungo na mwili ni nini? Mwili ndiyo maisha ambayo unayoyaishi wewe mwanadamu hapa chini ya jua. Na viungo ni vitu vyote vinavyozunguka maisha yako, ambavyo kunaweza kuwepo mali yako ulionayo, mke wako ulionaye, mume uliye naye, sijui marafiki ulionao, kaka zako. Hivyo ndivyo viungo vya maisha yako. Kwa hiyo pia hakuna maisha bila kuwa na viungo hivyo. Kwa hiyo umefika mahali unaanza kuona namna gani vitu hivi vinavyokwenda vinaambatana. Nimekwambia hakuna mwili ambao utakayo kuwepo kama hakuna viungo. Na pia hakuna maisha yatakayo kuwepo bila kuwa na wazazi ama bila kuwa na marafiki. Kwa hivyo ni vitu ambavyo hata Biblia inajua kwamba vipo. Ufananishe na maisha, viungo vifananishe na watu wanaokuzunguka, alafu twende mbele. Biblia inasema mwili wako kinachokukosesha kikate. Yamkini uingie katika ufalme wa Mungu wewe ni mlemavu kuliko kuingia jehanamu ukiwa na viungo vyote. Unajua, moja kati ya mambo ambayo mwanadamu anayaamini sana katika maisha yake ni kwamba yeye hawezi akakosea, hata kama ajapokosea amekoseshwa. Hii ilitokea hata kwa babu yetu Adamu. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 12, Mungu akamwita Adamu, Adamu, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha kwa sababu mwanamke uliyeniletea amenipa nami nilikula. Kwa hiyo umefika mahali unaanza kuona namna gani mwanadamu uwaga anajiona yeye yuna haki siku zote. Uwaga yeye akosei, hata kama hajapokosea amekoseshwa na mtu, Hata kama ajapoenda kinyume na Mungu, kuna sababu. Utasikia ni shangazi ndo alisababisha, ni mjomba ndo alisababisha, ni fulani ndo alisababisha. Yaani mwanadamu inakuwa ni ngumu sana kutambua ya kwamba ili ambalo mimi nililolitenda hapa ndio ni ujinga wangu mimi mwenyewe, basi niombe toba. Inakuwa tu fulani amesababisha, fulani amesababisha. Inakuwa tunaishi maisha hayo popote pale katika ulimwengu wetu. Ndio maana Biblia imekwambia kama umefika mahali imetokea sababu yoyote ya wewe kugombana na Mungu, tafuta njia na namna ya kuweza kugombana na kupambana na kitu hicho. Unajua mambo yanakuwa ni hatari, lakini tu ninataka niseme kitu kimoja. Hakuna mtu anayetenda dhambi kwa sababu ya mtu mwingine, bali ni kwa kuvutwa na kusukumwa na tamaa zake mwenyewe. Kwa nini tuseme kwamba ni kwa kuvutwa na kwa kusukumwa na tamaa yake mwenyewe? Kwa sababu muamuzi wa mwisho wa ulimwengu wako ni wewe mwenyewe. Muamuzi wa mwisho wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kukwambia ukule jiwe na unakula jiwe. Hakuna mtu anaweza kukwambia usijui unywe vitu vya ovyo ovyo na unakunywa. Hapana. Muamuzi wa mwisho wa maisha yako ama muamuzi wa mwisho wa ulimwengu wako ni wewe peke yako. Muamuzi wa mwisho wa kile utakachokwenda kukitenda ni wewe peke yako. Ndio maana imeandikwa hakuna mtu anayetenda dhambi kwa sijui kwa sababu ya mtu mwingine, hapana, bali kwa kusukumwa na kwa kuvutwa na tamaa yake mwenyewe. Leo tunakuwa na mambo mengi ambayo tunayosikia. Pita kwenye media, unapita mahali popote unasikia tu. Unasikia tu unasema mchungaji si analewa, sasa mimi naye nikose kulewa. Mchungaji anazini, mimi nikose kuzini. Mchungaji sijui anafanya hivi na mimi nikose kufanya hivi. Mtu wa Mungu, kama mchungaji anafanya hivi, haijawa sababu ya kuambia kwamba na wewe ndio uende ufanye hivi. Kwa sababu nishawahi kusikia vijana fulani unasikia pastere ni babu, pastere gani hawa, pastere walevi walevi, pastere wazinzi wazinzi. Unakuta watu wamestaki sehemu, wamekataa kwenda mbele kwa sababu wameangalia watu wengine. Yaani wamekubali ulevi wa wachungaji kwa sababu mchungaji amelewa. Na ndivyo gisi Adamu alivyofanya. Anaona mke wake anakula tunda, yeye naye anafuata kula tunda. Baadaye inakuja kutokea sio mimi, ni mwanamke. Kama watu wengine, sio mimi, ni huyu mtu hapa, ni mchungaji, mchungaji ndo alianza, huyu mwinjilisti ndo alianza, sijui baba ndo alianza, mama ndo alianza. Masababu yanakuwa ni mengi. Leo kuna mazambi mengi ambayo yanaendelea katika maisha yetu. Watu tumejipa moyo na kusema sababu ya makosa hayo mfululizo kuendelea kwetu ni kwa sababu ya watu wanaotuzunguka. Lakini ngoja nikwambie, muamuzi wa ulimwengu wako ni wewe. Muamuzi wa utakachokitenda ni wewe. Muamuzi wa maisha yako ni wewe. Hata Mungu anaamini ya kwamba unaweza ukaamua lililo jema kwa ajili ya maisha yako. Kuna mabinti wengi wazuri ambao walitoka Afrika, wapo kwenye hali nzuri, wamefika katika nchi za Ulaya, wamebadilisha namna na hali ya kuishi, wamebadili mila na taratibu za Biblia, hata za kwao, za ukoo wao. Wamechukua mila za Kimarekani. Unamwangalia binti ndiyo anafanana na wa Marekani. Angalia namna linavyoishi, linafanana na binti la Marekani. Unaliangalia, unaliangalia wewe, hujui siku moja kweli utaondoka hapa duniani. Basi inakuwa iko hivyo. Ngoja nikwambie, isitokee sababu yoyote itakayokufanya wewe utende dhambi alafu useme ni kitu fulani ambacho kilichosababisha. Isitokee sheria ya ukoo itakayokupinga ama itakayokusababisha upingane na sheria ya Biblia alafu ukaseme ni kwa sababu ya sheria ya kwetu ndio maana nimelipinga ili andiko hapa. Isitokee sababu yoyote itakayokupelekea uende ukafanye dhambi fulani ukazingizia mazingira ama mtu yeyote. Usije kuchukua asili ya Adamu. Adamu alikosa toba katika sehemu ya kwanza, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ni wa huruma alimrehemu. Ninataka nikueleze kuwa kwako Marekani wewe binti isije kwa sababu ya kuvalia wazazi wako nusu uchi mbele ya wazazi. Kuwa kwako Marekani wewe binti isije kuwa sababu ya kuwatusi tusi watu ovyo, ya kuvaa ujinga, ya kuongea ongea ujinga. Hapana, isije kuwa sababu. Kijana unanisikiliza, kitabu kile cha Mhubiri 11:8 inasema, 8:9 inasema kwamba wewe ziendee njia za ujana wako, lakini ujue siku moja Mungu atakuleta hukumuni kwa sababu ya yote. Ninataka nikueleze kwamba umekuja Afrika, wewe si mlevi. Umekuja Afrika, wewe si mzinzi kabisa. Umefika Marekani, umejua mitindo ya kwenda bana mingine, umekuwa mlevi na msharati wa hali ya juu. Ninataka nikueleze, maisha, hatua zote za mwanadamu zimehesabiwa. Ipo siku utakwenda kujuta. Ninakusihi kwa huruma ya Kristo, isitokee sababu yoyote. Usije ukawa kama Adamu ukaseme nchi niliyokuja ndani yake ndiyo iliyosababisha mimi niwe hivi. Hapana. Kuna watu ambao walifanya huduma kwa uaminifu sana Afrika. Kuna watu ambao walifanya huduma kwa fika Marekani wamepotelea pote, wamepotea katika mali, wamepotea katika usasa. Hakuna kitu ambacho mzungu anachomharibu nacho Afrika akili kama usasa. Mtu wa Mungu, ninataka nikueleze, hakuna kitu ambacho kinachoharibu akili ya Muafrika kama usasa. Ulimwengu wa sasa, dunia ya sasa, mtindo wa sasa. Mwambie sasa kuonesha ulimwengu wa sasa, watu waona ulimwengu ni ule ule. Ulimwengu ni Alfa na Omega, haujawahi kubadilika. Ndio mzee fulani akasema, mkijiona kwamba mnavalia mimodo mnafikiri kwamba nimevaliwa sasa. Hapana, mmekubali kukua mababu wa kizazi hiki. Ninataka niseme kwamba maisha yako yote yametengwa mbele na nyuma. Ishi vyovyote unavyojua, lakini jua ipo siku utavutwa kumoni kwa ajili ya yote unayoyatenda. Ninakusihi Mungu aweze kukusaidia sana. Usikubali kuifuata namna na hali ya dunia. Usikubali kitu chochote kiwe sababu ya wewe kukosana na Mungu. Fanya huduma ya Mungu kwa haki. Fanya huduma ya Mungu kwa kweli. Watu wengi sana inakuwa ni visingizio tu. Visingizio, visingizio. Utasikia mama yangu alinisemaga nikaamua kumwacha, mke walinisema nikaanza kuwa mlevi kupunguza mawazo, kazini walizingua nikakubali kuwa mwizi, kazi ilikataa nikakubali kuwa mzinzi ili nipate kidogo. Unajua ni maisha ya sababu sababu. Nataka nikwambie hiyo hiyo sababu ndiyo itakao kusababisha ukatupwe hukumuni. Mtu wa Mungu, najua ni njia ya makamanda, ni njia ya kujitoa na kujikana. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 18 mstari wa 9, mstari wa 8 hadi 10. 18 8 hadi 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Mtu wa Mungu, ili andiko linatufafanulia kila kitu wazi. Ninataka nikurudishe nyuma. Nimekwambia mwili wako ni maisha yako. Viungo vya mwili ni watu ama vitu vinavyokuzunguka katika maisha yako. Hivyo Biblia inasema kama kuna mguu ama mkono unaokusumbua ili kwamba usiweze kurithi ufalme wa Mungu, bora ukate ukaingie katika ufalme wa Mungu ukiwa mlemavu kuliko kuingia ufalme wa giza ama wa shetani ukiwa na viungo vyote viwili. Ninataka nikwambie, kama kuna rafiki, ndugu, imani, kitu chochote ambacho unaona kinakuletea athara katika maisha yako, ni mara 10 ukabaki na rafiki mmoja atakayeweza kuijua nia ya wewe katika ulimwengu huu, kuliko kuwa na marafiki ambao kesho kesho kutwa watakuwa ni sababu ya wewe kutupwa motoni. Unajua watu wengi leo kama wanaingia katika dhambi, wao wanasema kwamba sababu ni marafiki zao, lakini mimi naona sababu ni ujinga wao, maana wanakosa kuchagua kundi la kuambatana nalo, kwa sababu ndio kuna marafiki wengine ukiambatana nao tu, yamkini tu mmeitana marafiki ama mafrendi kwa Kiingereza, ndugu, umeenda tayari. Ndio maana Methali ametuambia ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, bali yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu, naye ni Yesu Kristo. Nataka nikueleze, yamkini tu umegundua rafiki yako ana ajenda iliyo tofauti na ya kwako. Yamkini tu umemgundua rafiki yako ana tabia zilizo chafu. Hiyo ndiyo mikono na miguu inayosema kwamba tuikate. Nimekwambia kata viungo. Usiende ukanunulie mpanga ama kisu ukaanza kujikata viungo. Kesho kesho kutwa ipigiwe polisi isemekane kwamba mtumishi Ulimwengu ndo alisema. Mimi sijasema hivyo. Maneno ninayowaambia ni roho na ni kweli. Kwa hiyo ninataka nikueleze viungo ambavyo tunafaa tukate ni marafiki, ni vitu ambavyo vinavyotusababisha tutende kinyume na Mungu. Watu wengi sana wamejikuta wameingia kwenye makosa na dhambi. Ndio maana Adamu alianza kumlaumu Mungu. Mimi nilikuwa peke yangu hapa, sikufanya dhambi, kwani huyu hapa ambao ulinipa? Kwa hiyo Adamu aliamini kama yeye alifanya dhambi ni kwa sababu ya Eva. Kwa hiyo asingelikuwa na Eva angefanya nini? Angekuwa vizuri. Ndio maana na wewe ninataka nikuasi kabla haujalalamika kama Adamu. Ondokana na marafiki zako ulionao. Kama ni dini yako unayoshika dini, maana kuna dini zingine ambazo ndiyo hazilengi mioyo yako, hazilengi maisha yako ya kesho. Nimekuambia mwili ni maisha yako. Kwa hiyo mwili wako haribu maisha yako wewe. Maisha yako yataishia jehanamu ya moto, na utaingia kwenye athari na hatari, yani namna fulani utapata majonzi na machungu ambayo hayatakuwa na mwisho. Kwa hiyo ni mara 10 ukakubali kubaki na rafiki mmoja ambaye atakuwa na nia na dhumuni muweze kuongozana katika mti wa uzima wa milele. Mtu wa Mungu, kuna watu wengi sana wamegombana na Mungu kwa sababu ya watu wanaoambatana nao, kwa sababu ya imani walizonazo, kwa sababu ya mazingira walionayo. Yesu akasema, mama yangu na baba yangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu. Yamkini tu mtu yeyote alitii neno la Mungu hafai kuwa rafiki yako. Ndio maana Yesu, lakini sio wote ambao alikuwa nao karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliangalia watu ambao watakaotii kwanza neno la Mungu, akawaambia mkinipenda mtazitii amri zangu. Sasa uko na rafiki ambaye amtii Mungu, huyo rafiki atakupeleka wapi? Uko na rafiki ambaye ukimwambia mambo ya Mungu eti mambo ya wazee. Sasa huyo rafiki unakwenda naye wapi? Na ni rafiki yako kwa nini? Kwa lipi sasa? Badala yake unakuta mnashirikiana tu katika kwenda katika moto wa jehanamu. Nataka nikwambie, mkono wako ukikukosesha ukate. Jicho lako likikukosesha, jicho ni tabia. Jicho ni mwili, tulete katika maisha mengine. Yani jicho ni rafiki huyu kaishi. Bila huyu mimi siwezi nikatoboa maisha. Ndiyo Biblia inasema kama mtu huyo yamkini tu amekukosesha ufalme wa Mungu, amekukosesha kuyatenda mapenzi ya Mungu, achana naye. Mara 10 ukataibike katika dunia hii kuliko kuwa na raha hapa duniani na ukaenda katika jehanamu ya moto. Kumbuka historia ya tajiri na Lazaro. Lazaro aliteseka sana, tajiri akawa anaishi maisha ya raha na starehe hapa. Kilichotokea baada ya kifo ilikuwa ni nini? Musa akamwambia, Ibrahimu akamwambia kwamba wewe tajiri, wewe uliburudika sana duniani, uliishi maisha ya raha na furaha, na Lazaro alikuwa akiomba chakula kwako, lakini hukuweza kumpa. Hivyo sasa hivi ni wakati wake wa kuona raha na wewe utatabika. Ninataka nikueleze tu ya kwamba yamkini ni rafiki yako tegemeo anakupeleka katika njia zisizomfaa Mungu. Ndugu yangu, huo ni mkono ambao unafaa ukate.
Watu wengi wanaambatana hata na watumishi ambao hawana mwelekeo kwa Mungu. Mwelekeo wao ni sadaka tu na mifungo ya 10. Mtu anaambatana na mtu kama na hata awe mtumishi. Maana ngoja nikwambie, kuna hata watumishi wengine wanapotelea kwenye huduma, na hao ni ngumu sana kuwahubiri, kwa maana wamejifanya kwamba wanajua ni watumishi, ndio wanakosa kujua kwamba utumishi ndio utumishi unagawanyika sehemu mbili. Mtumishi, kuna mtumishi wa Mungu na utumishi wa shetani. Kwa hiyo tutakujua kwa matendo yako. Hatukujui kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kisa unasema Yesu Yesu, hapana. Tutakujua kwa matendo yako unachokitenda. Kwa sababu watumishi wengi wanapotelea ndio ndani ya huduma. Ni wana wapotevu walio ndani ya makanisa. Na hiyo inakuwa ni shida sana kuwagundua na kuwafokea ama kuwaambia mambo ambayo Mungu anayofaa waishi. Wanajitia wanajua, wanaishi maisha ambayo kwa namna moja nyingine ukiangalia yanafanana tu na dhambi fulani. Mtu wa Mungu, mkono wako ukikukosesha ukate. Ni bora uingie ukiwa mlemavu kuliko kufurahia sana maisha haya na ukapata hasara ya moyo. Ninataka nikusihi, mwili ni maisha yako, viungo ni watu wanaokuzunguka. Hivyo angalia nani wa kuondoa katika maisha yako, angalia nani wa kutokuambatana naye kabisa, ili uweze kumpendeza Mungu. Unajua njia ya haki sio lele mama. Imeandikwa, hamjafanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Siyo njia ya rahisi, siyo njia ya kiurahisi, hapana, ni njia ya kujitoa. Sisi wengine, mtu wa Mungu, tulikuwa na marafiki wengi, tulikuwa tunafanya tukiposti tunapata makomenti mengi. Wakati huo tuko mijinga fulani, weka viduku, vaa ujinga fulani, debedesha, tunaongea ujinga fulani. Yani unakuja kuangalia tulikuwa na watu ndio, ila baada tu ya kuposti somo la kwanza, tunaposti masomo mtandaoni, tunasema Mungu anahitaji mwanadamu aishi maisha matakatifu. Wanadamu wanaanza kujiuliza, wewe upo serious na maisha haya? Anasema ndio, nipo serious. Chomoa somo la pili, Mungu anataka wenye haki. Watu wanasema kweli ni jamaa. Watu wanaanza kukimbia. Neno la Mungu ni upanga. Maisha matakatifu pia ni upanga. Itaondoa watu wote wachafu katika maisha yako. Utajikuta watu wachafu wanakuwa wanaogopa kusogea karibu na wewe kwa sababu ulijijengea namna fulani. Neno la Mungu ni upanga, hivyo linaondoa uchafu wa kila namna. Neno la Mungu ni moto, linaunguza madhaifu ya kila namna, uchafu wowote, makolokolo yale yote, marafiki wote ambao hawana future katika maisha yako ya huduma, Mungu anaweza akawaondoa. Mwamuzi wa ulimwengu wako ni wewe mwenyewe. Mwamuzi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Angalia yupi wa kuondoa ili uweze kupatana na Mungu. Nia yangu sio uweze kuwapendeza watu, naomba unielewe sana. Lengo langu ni uweze kumpendeza Mungu. Watu wengi sana tunadanganyika kusema ya kwamba kama kuwapendeza watu basi hivyo Mungu anaweza kumpendeza. Hapana. Kwa sababu Yesu mwenyewe wakati iko hapa dunia hakuwapendeza watu. Tujaposema ya kwamba Yesu aliwapendeza watu, mimi nakuwa sielewi. Lakini ninachojua Yesu aliwachukiza watu na ndio sababu walimuua. Yesu aliumiza mioyo ya wenye dhambi, ndio maana walimuua. Kwa hiyo sio rahisi mtu mwenye haki, mtu mwenye kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kupata watu wengi hapa duniani. Tunaamini tu kwa mkono wa Mungu, dunia nzima ijapo tukataa, Yesu atatutosha. Na wewe unanisikiliza, fanya maamuzi yaliyo ya kweli katika maisha yako. Muamuzi wa mwisho wa ulimwengu wako ni wewe mwenyewe. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 30 sura yake ya 15 inasema, nimekuwekea mema na uzima na ubaya na hukumu. Maamuzi ni ya kwako. Niseme ya kwamba Mungu akusaidie. Uchague chaguo lililo njema. Uangalie kiungo gani cha kutoa, uangalie watu gani wa kutoa, uangalie tabia gani za kutoa. Watu wengi tu wameelewa sifa, lakini swala nzima la utakatifu, Mungu anatutaka tuishi maisha matakatifu. Mungu anatutaka tuishi maisha yenye kumpendeza yeye, maisha yatakayomheshimisha yeye, maisha yatakayoleta watu kwa Mungu. Tusiwe watu ambao tutakayetaka kujifaidisha sisi wenyewe. Tusiwe watu tutakaotaka tuishi maisha ya kujipendezesha sisi wenyewe, bali tumpendezeshe na kumpendeza Mungu. Nina imani kwamba Mungu atakusaidia na Roho atakufundisha zaidi. Sina mengi, ni sauti ya mtu iliyotoka nyikani.
Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mwisho wa yote, jitahidi nisaidie kusubscribe, kushare na kulike channel hii ili kwamba ujumbe wa Mungu uwafikie watu wengi. Asante na Mungu akubariki. Amen.